Hassan Chembe ni mbunifu. Leo nitaonyesha bidhaa zangu mbili ambazo nimeweza kuzibuni. Nitaonyesha hii inaitwa chipepeta, nitaonyesha kile kinachoitwa chimbanyishe. Ninakotokea ni Mbekenyera, Ruangwa, Lindi, Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0784 49 73 93. Namba yangu ya Tigo ni 0715 49 73 93. Kwa hiyo leo hii nitaweza kuonyesha hizi mada hizi mbili ambazo nimebuni mwenyewe kwa ubunifu wangu, baada ya kuona changamoto za mazingira yanayokaa. Kipo hicho hapo chipepeta.
Ah, okay. Sasa tuanze na chipepeta. Nini maana chipepeta? Fafanua kiundani zaidi ili tujue hiki chipepeta ni kazi gani, kinafanya kazi ipi, ili tujue kiundani zaidi.
Asante sana. Chipepeta ni lugha ya tafasiri ya Kimwera.
Ndio.
Chipepeta ni kitu ambacho Wamwera wale wa zamani walikuwa wanatumia, walikuwa wanachukua mianzi, kikatengenezwa kitu fulani cha pembe nne mstatili kwa kutumia mianzi.
Ndio. Ndio.
Wao walikuwa wanatumia wanapuliza hivi kwa ajili ya kupuliza moto, yaani kwa maana kwamba ndio inatoa upepo.
Ndio.
Lakini chipepeta hichi hapa ni tofauti na hicho ambacho ninachokielezea, lakini mfano hicho chipepeta.
Ndio.
Hii ni mashine hii chipepeta ina uwezo wa kuingiza oxygen ndani ya, yaani kwa uchimbaji wale wa madini kwenda chini zaidi ya mita 200 na inafanya kazi katika mazingira hayo ya namuo.
Ndio. Je, tunaweza tukaona majaribio kidogo tukashuhudia function yake?
Majaribio kidogo yapo, sio kidogo, kama unavyoona huwa mtu anasimama anakaa hapo kama anavyokaa, hii huwa inakaa kwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu huwa anazungusha, akishazungusha kama unavyoona hivyo, unaona. Kwa hiyo hii pipe hii huwa inakuwa kubwa refu, inafika mpaka huko walipo walengwa huko chini kabisa huko.
Ndio, ndio.
Kwa kisha pia kule walipo walengwa ndio wanapata hewa iliyo safi.
Ah, okay, nashukuru kwa maelezo yako yamejitosheleza kabisa. Nini sababu ya kugundua hiki kitu chipepeta?
Sababu kubwa iliyofanya nigundue kipepeta katika mazingira haya ya machimbo, nakaa katika mazingira ya machimbo.
Ndio.
Kwa hiyo machimbo naona changamoto nyingi sana za hao wachimbaji.
Ndio.
Kwanza kabisa kwamba kule wachimbaji wa madini wanachimba kina kirefu sana kwenda chini, na huwa wanatumia makompresa, wanatumia petroli au diesel.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa na feli, huwa inachangia watu kupoteza hata maisha na muda mwingi, kupoteza muda mwingi bila kufanya kazi. Sasa kwa kutumia hii kipepeta kwamba kina uwezo wa kuingiza kupata hewa ndani bila kutumia, haitumii petroli wala diesel.
Ah, okay. Ndio. Ah, okay. Ah, kwa maana chipepeta ni kama ni kilugha Kimwera, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa maana kisomi, kwa maana ni air compressor.
Ndio.
Je, hii chipepeta ama air compressor, je, ni toleo la kwanza? Kwa maana ni toleo la kwanza kulibuni wewe ama ni la pili? Kuna mengine ambayo yamepita nyuma? Kwa maelezo zaidi.
Hili ni toleo la tatu.
Ndio, ndio.
Kwamba kwanza kabisa chipepeta hiki nilianza kubuni kwa mara ya kwanza kwa kuona zile changamoto za wale wachimbaji, nikaunda chipepeta cha kwanza kama utavyoona kwenye albamu yangu.
Ndio. Ndio.
Toleo langu la kwanza kabisa lilikuwa kama linavyoonekana hapa.
Ah, okay, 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 okay.
Unaona? Hii haya ni machimbo live, unaona?
Ndio, ndio.
Unavyomuona huyu hapa, huyu mtu, unamuona huyu hapa anazungusha kwa kutumia mkono.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akishazunguka hivi hapa anakwenda hapo, unaona hii pipe ile ambayo nasema ipo refu sana ndio imefungwa hapa kwenye huu mti, inaingia mpaka huko.
Ndio, ndio.
Unaona kama unaona mazingira ya machimbo live haya hapo, mtu anazungusha huyu hapo, inakwenda inafika mazingira hapa, amefunga hapa ndani hiyo kamba, anakwenda huko.
Okay.
Changamoto ambayo ilijitokeza kwa mara ya kwanza ikaona kwamba hii chipepeta hiki kinafanya kazi vizuri, unapata hiyo vizuri. Changamoto ambayo ilijitokeza kwamba kero zilikuwa ni mbili.
Ndio, ndio.
Kero ya kwanza ambayo alikuwa amezungumzia unafanya hii kazi kwamba kwanza ili dudu ambayo nimelifunga hapo inaonekana hivyo amewekea mawe. Kwa hiyo kwa anazungusha ilikuwa linacheza. Lakini hata toleo tatizo la pili lilikuwa unatumia mkono.
Ndio.
Ukisema mkono unakuwa ni tatizo kubwa sana kwamba unatumia ganzi.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo toleo la pili kaleta toleo la pili kama inavyoonekana hili hapa.
Ndio. Yep, yep, yep.
Unaliona? Kwa maana changamoto ile ambayo ilikuwa naizungumzia ya kukaa ila ni kwa juu juu ndio kama hivyo unavyoiona.
Ndio.
Na tatizo lile la kule kucheza lile pale kama unavyoiona hivyo hapo kwamba sasa hivi ile changamoto imeshapotea tayari.
Ndio.
Hii ndio langu la pili. Lakini hata katika toleo hili hapo la pili nikutana na maafisa wangu wa SIDO kama inavyoonekana hapa kwenye maonyesho haya ya SIDO, wakasema hii kazi ni mzuri sana, lakini hii kwa mazingira unaweza kuiba tu hii teknolojia yako hii hapa.
Ah, okay, okay. Naona waheshimiwa hao. Sawa, sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kuibia. Kwa hiyo tutatafuta mazingira ya teknolojia kuidhibiti kusudi watu wasiweze kuiba teknolojia. Kwa hiyo toleo la tatu ndio kama inavyoonekana haya hapo, unaona kwamba hilo hapo, unaona hiyo hapo, nimeshaziba teknolojia hii hapo.
Aha, okay.
Unaona toleo hilo hapo, unaona toleo lingine la pili hilo hapo, unaona ndio hiyo kama inavyoonekana.
Ndio, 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 ndio. Okay. Ah, kwa maana hili ni toleo la ngapi?
Hii ni toleo la tatu. La kwanza lile la kutumia mkono, na toleo la pili ambayo siku teknolojia ilikuwa nje, na la tatu ambayo tumeshaibia teknolojia lake.
Ndio. Ah,
Kwa hiyo.